Ndugu wanahabari, karibuni Kimomwe Motors. Kwa majina naitwa Mr. Yusuf Halifa Kimomwe. Ni Managing Director wa kampuni ya Kimomwe Motors. Tumewalika hapa leo hii, tuna jambo kidogo tulikuwa tunahitaji kuzungumza na nyie. So kwanza kabisa napenda kumtambulisha CEO wa kampuni Mr. Suleiman Halifa Kimomwe. Karibuni sana Mr. CEO, Mr. Suleiman Kimomwe, karibu tuweze kuendelea na jambo letu.
Asante sana. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote, kama mlivyotambulishwa kwamba kwa jina naitwa Selemani Kimomwe, ni founder na CEO wa kampuni ya Kimomwe Motors, ambayo kampuni yetu inahusika na uagizaji wa magari kutoka Japani, Dubai, Singapore na UK. Kampuni yetu tumeanzisha mwaka 2018 mpaka sasa hivi, ina maana tuna miaka 3. Tuna uzoefu wa kutosha, na siku ya leo hii tumewaita hapa, tuna jambo letu, na jambo letu hasa ni kumtambulisha kama mnavyomuona mbele yetu Mkojani, najua ni maarufu ambao mnamfahamu wote. Tunamtambulisha Kimomwe Motors kama ni balozi wetu, ni balozi wetu kuanzia sasa hivi. Maana hiyo kwa kipindi chote tutakuwa tunafanya naye kazi kama balozi. Karibu sana Mkojani, salimie waandishi wa habari.
Pia nishukuru timu nzima ya Kimomwe Motors kwa kuweza kuona nafasi yangu na kuweza kunipa mkataba huu ili niweze kutumikia nikiwa kama balozi mwakilishi wa Kimomwe Motors. Asanteni sana wakurugenzi. Ndugu waandishi wa habari, kubwa ambalo limetukusanya hapo kama alivyosema sio ni kutambulishwa mimi kuwa kama balozi, lakini pia na kuwaelewesha Watanzania kwamba Kimomwe Motors ni nini kiundani zaidi. Narudia tena kusema kwamba ni kampuni ambayo tunaagizisha magari kutoka Japan, UK, Singapore pamoja na Dubai. Ndani ya siku 45 ukifanya kazi na sisi, gari yako itakuwa tayari imeshafika. Lakini kampuni za kuagizisha magari zipo nyingi, ila utofauti wa Kimomwe, kwa nini tuna ushawishi uje kufanya kazi na Kimomwe? Kwa sababu zifuatazo. Utakapopata bahati ya kufanya kazi na sisi, sababu ya kwanza, tutakupa washauri wa magari ambao wanayajua hayo magari yenyewe na kukuelewesha vizuri kwamba gari hii ni ya mwaka fulani, gari hii iko hivi, gari hii iko hivi, spare ziko hivi. Yani utakutana na jopo la washauri mafundi nguli kabisa ambao watakuelezea vizuri katika uchaguzi wako wa kuagizia hiyo gari. Lakini pia utofauti mwingine mkubwa, unalipa pesa kwa awamu mbili. Yani for example ni kwamba mfano kama gari labda mpaka inafika hapa Tanzania ni milioni 10, basi sisi Kimomwe hapa utalipa kwa awamu mbili, utalipa milioni 5 na gari yako itakapofika ndani ya siku 45 utamalizia malipo yanayofuatia. Lakini pia utofauti mwingine na kampuni zingine, unaweza ukaagiza ukawa na advance kwamba una mipango yako, labda umetoa milioni 5 ukaagizia gari, hapa katikati ukakwama, gari tayari imeshafika, hauna mchakato mwingine. Kimomwe Motors tunao uwezo wa kukufanya kukuunganisha na taasisi za mikopo ukakopeshwa, mzamana ikawa ni ile ile gari yako na ukagomboleshewa gari yako, alafu ukalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo tumewaita hapa Kuongea mawili matatu, na zuri zaidi ni kwamba leo tunazindua website yetu ambayo inaitwa kimomwemotors.co.tz. Hii website inatoa fursa ya wewe mteja ambaye unahitaji kuagiza gari hata ukiwa uko Mwanza, haina haja ya wewe uweze kufika hapa ofisini, huko huko ulipo unaweza kufungua online ukachagua gari yako na ukafanya malipo huko huko, na gari yako ikifika hapa tunafanya huduma ya kuisafirisha mpaka ulipo mteja wetu. Kwa hiyo hii tunasema ni Kimomwe Motors, save time, save money. Yaani unaokoa muda, unaokoa na fedha yako. Tunaelewana ndugu waandishi wa habari? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mkutano wetu tumeuanza rasmi na tunakaribisha maswali tofauti tofauti.
Na channel yetu Instagram.
Na tunapatikana pia Instagram kama Kimomwe Motors, Facebook Kimomwe Motors, Twitter Kimomwe Motors. Asanteni.
Kuna swali?
Naam.
Okay. Kabla hujamaliza maswali
Yes.
Samahani, kabla hatujaenda kwenye maswali na majibu, pia tarehe 10 mwezi wa 12 tutakuwa kuna jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi. Sisi kama management ya kampuni ya Kimomwe Motors tunahitaji kumfanyia Bwana Mkojani hapa. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 12 kutakuwa kuna jambo kubwa zaidi. Sisi kama kampuni tutakutana tena hapa kwa.
Nikiwa kama balozi, jukumu langu la kwanza ni kukupa elimu wewe ambao unahitaji kununua gari uweze kufika katika ofisi za Kimomwe ili uweze kukutana na wataalamu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna wataalamu wabobezi, mafundi na wataalamu wa magari waweze kukuelewesha kwamba gari hii ya mwaka fulani, gari hii ya hivi ya hivi ya hivi, kutokana na pesa yako gari nzuri ni hii ni hii. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yangu pia kama balozi, kukuelimisha huko mtaani uweze kufika hapa Kimomwe Motors.
Sawa, pengine dili lako labda ni la muda gani? Unajua mara nyingi watu kama nyinyi maseleb waga mnakaga madili yenu bana, ni hivi na hivi, na ile tujue.
Kwa sasa ni mwaka mmoja, ni mkataba wa mwaka mmoja nitatumikia Kimomwe Motors. Na cha kuongezea nyama ni kwamba katika mikataba yangu yote, mkataba huu wa leo jamani ni mnono, ni mnono. Ni kushukuru sio kwa kunifuta jasho, tumekuwa tukipambana miaka mingi. Karibuni.
Mkojani, samani, anaitwa Shafii kutoka Fox.
Naam.
Umesema kwamba Kimomwe ni, I mean kwamba usafirishaji wao wa magari kutokea Japan mpaka hapa inachukua siku 42, si ndio?
Na tano.
45.
Yeah.
Vipi je kwamba kwa mfano zikizidi hizo au kwamba huo muda ukizidi, yaani kwamba ni siku 45 alafu ikawa haijafika ndani ya siku hizo?
Haijafika ndani ya siku 45.
Yeah.
Hey, ikipungua si unaitwa? Yaani kama tumekwambia siku 45 gari likafika ndani ya wiki, unaitwa kuja kuchukua gari lako.
Zikizidi.
Zikizidi kwenda mbele haziwezi kuzidi, na ndio maana tumekuwekea siku 45. Tuna uhakika ndani ya siku 45 kwamba mteja wetu utafurahia huduma yetu na gari itakuwa imeshafika ndani ya siku 45. Lakini makadirio yake hata siku 45 huwaga hazifiki, ni siku 30, ni wiki ngapi? Ndio maana tunasema kwamba tuna uhakika na hiki ambacho tunakizungumza kwamba tuko tofauti na kampuni zote.
Mkojani, mimi na swali mawili, moja kwako, moja kwa viongozi. Kwanza ungesimama alafu ungetuweza kutuambia hilo vazi lako limegharimu shilingi ngapi?
Kutokana mkataba ni mnono, pia vazi hili ambalo nimevaa linaitwa kioo cha jamii. Hili ni vazi jipya kabisa, limedesigniwa na designer wangu anaitwa Leonard Designer, yupo baadaye mtapata nafasi ya kumuona, na limekosti fedha nyingi kwa sababu haya material hayapo hapa Tanzania. Haya material tunaagizia kutoka huko nchi za mbali. Kwa hiyo kwa upande wa vazi ni pesa nyingi. Nikitaja kuna watu wengine saizi hawajala, tunatiana uchungu wa maisha, ila ni hela nyingi.
Sawa. Wewe kwako mkurugenzi, na nataka tufahamu ni vitu gani ambavyo vimekuvutia kufanya kazi na Mkojani. Tunafahamu kuna wasanii wengine wa Bongo Flava, wa movie pia wanafanya vizuri sana, licha Mkojani pia kufanya vizuri zaidi. Vitu gani ambavyo vimekuvutia mkaona tunaweza tukafanya kazi na Mkojani na tunaweza tukatia hela yetu kwa Mkojani kuipush biashara yetu?
Asante.
Swali lako zuri. Kitu cha kwanza kikubwa ni mtu ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kwa jamii. Na kitu kingine pia ambacho tumekuwa tukikifuatilia kwa muda mrefu ni mtu ambaye hata ukijaribu kufuatilia kazi zake, hata ukijaribu kuangalia hiyo mikataba ambayo yeye mwenyewe ameizungumzia iliyokuwa imepita, ni mtu ambaye anakaa kwenye vile vipengele vya mkataba wake. Ni mtu ambaye anazingatia, anajua nini maana ya kazi yake. Ndio maana sisi wenyewe tukaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye atatufaa sisi kama kampuni, kwa sababu sisi ni kampuni ambayo ipo, tunaagiza magari lakini pia tunazingatia maadili zaidi, kwa sababu watu halisi ambao tunawalenga ni jamii. Kwa ili image yako iweze kukaa vizuri, lazima umtafute mtu ambaye pia na yeye image yake kwa jamii ipo sawa sawa. Sijui kama nitakuwa nimekujibu vizuri swali lako.
Sina swali moja hapo.
Yeah.
Nimesikia kwamba umesema ukiagiziwa gari alafu ikiwa pesa uliokuwa nayo labda umepata shida, gari imeshafika hiyo nusu yake hujamalizia, kwamba wanaweza kupeleka kwenye bank ambazo zinaweza kukupa mkopo ambao dhamana yake ikawa hiyo gari.
Ndio. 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 Ndio.
Je, hiyo gari unakuwa nayo au dhamana inakuwa tena iko chini yenu mpaka umalize ndio unakuwa nani?
Okay.
Unakabidhiwa gari mkononi?
Yeah, ni swali zuri.
Samahani mkurugenzi, angalia kamera.
Yes. Okay, sawa. Ni swali lako zuri. Kwenye huo tunaposema kwamba unapoagiza gari imefika, kuna kiasi ambacho unakuwa umepungukiwa, unahitajika kuongezewa. Ipo kampuni ambayo sisi tunadili nayo tayari, tuna mkataba nayo ambao ni microfinance. Sawa, eh? Kwa hiyo kampuni hiyo unapokuwa una kiasi cha 50% moja kwa moja lazima uwe na collateral nyingine, lakini ukiwa na 75% ina maana gari yako ndo inasimama kama dhamana. Sawa. Kwa hiyo sasa kwenye vile vipengele vya mkataba ambao tupo nao kati ya sisi na hiyo microfinance, tunaangalia mteja ni wa wapi. Kuna mteja mwingine unakuta ni ana kiasi ni kidogo sana ambacho kilichokuwa kimebakia, na pia tunakuwa tunaangalia trend yako tangia mwanzo wakati tunaagiza, si ndio? Ni jinsi gani ambavyo umekuwa ukifanya malipo yako. Kwa mtu ambaye tunaona kabisa hana usumbufu, ana uwezo wa kupewa gari yake akaendelea kuitumia. Kwa wafanyabiashara moja kwa moja wale hawana pingamizi, yaani hata kama ameongezewa kiasi cha 50% au 75%, kwa mfanyabiashara moja kwa moja atapewa gari yake aende akaendelee kuitumia. Ila kwa wale watu ambao ni wa matumizi binafsi, huwa lazima tuangalie na trendi ya mteja mwenyewe, kwa sababu hii mikataba huwa siku zote inakuwa ni win-win situation, si ndio? Huwezi ukampa mtu mteja ambaye ataenda kumsumbua kesho na kesho kutwa, inaweza ikaja ikaharibu biashara yenu. Lengo hasa ni kumsaidia mteja anufaike na sisi pia tuwe tumemlinda mteja wetu.
Kwa kuongezea kidogo hapo, ni kwamba gari si rahisi kupewa mkopo kwa dhamana ya gari hiyo hiyo wakati ikiwa bandarini, haijasajiliwa, haijafanya chochote, kwamba sisi tayari tulishaingia mkataba na ile kampuni. Sisi ndio kwa kipindi hicho tunakuwepo ni dhamana, wakati ile pesa inatolewa kwenye kuikomboa gari yako. Wakati gari inatoka bandarini inafika, imeshasajiliwa kila kitu, sababu zoezi lote huwa tunalisimamia sisi. Ishasajiliwa sasa, pale ndipo ile microfinance au benki ndipo inapoingia sasa mkataba na wewe, namna gani ya malipo na nini, na ile kadi itaonyesha yule aliyekukopesha pamoja na wewe ambaye ni mmiliki wa ile gari. Na utakapopewa ile gari yako, kama ni wa Dar es Salaam, kama unaishi Dar es Salaam, unapewa lile gari yako unalitumia, lakini wakati huo huo ile gari ilikuwa ni dhamana. Lakini kama ni wa nje ya mkoa, mna uwezo wa kukaa na ile microfinance mkazungumza namna gani ya kuweza kufanya marejesho ile gari, labda ukiwa nalo au akiwa nalo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni kulitoa ile gari bandarini na kufikisha nje, aidha ulitumie au wawe nalo, lakini kuepuka zile gharama za bandarini ambapo ingekaa ingepata storage kubwa, hatima yake labda ungeshindwa kulitoa ile gari.
Na mimi nimeelewa vizuri hapo kwenye mkopo hapo.
Swali lingine, watazamaji wanatazama kutoka maeneo mbalimbali, Kongo, Rwanda, Burundi. Je, ni kwa Tanzania tu ama huduma inatolewa pia kwa mataifa ya jirani kama Kongo, Rwanda, Burundi na
Hii huduma tunatoa kwa pamoja na mataifa jirani, sababu kuna baadhi ya wateja ambao tulishahudumia wa Kongo, Wengine alikuwa Malawi na lakini kwenye swala la mikopo ni Watanzania tu peke yake ndio wanapata hiyo huduma ya mikopo. Na
Samahani, mimi nataka kufahamu, umesema kutakuwa na riba na kutakuwa na mtu anakopeshwa gari na kampuni ambayo imeingia nayo mkataba, riba yake ikoje?
kwenye swala la riba ni mnazungumza sababu ni issue ya negotiation kwamba sisi huwa hatuwezi kuhusika kwenye masuala ya malipo ule mkopo. Kwa hiyo wewe ndio unakaa mnajaribu kunegotiate, kwa sababu ile riba mna negotiate. Utakapofikia sehemu kwamba hii riba kwa mimi na uwezo wa kuafford ndani ya kipindi hiki kwa kiasi hiki kitakachoongezeka kiko ndani ya uwezo wangu, basi pale ndipo unapoweza kubali na tukaweza kuendelea na ule utaratibu.
Usafiri ambao nimepewa na kampuni hapo chini, gari yangu ambayo nitakuwa natumia kwa kipindi hiki iko hapo chini. Kama tutapenda kwenda kuiona, tunaweza kwenda kuiona.
Mtazamaji wa Msasa Online, tupo na Mkojani kama ambavyo unaona hii leo amekabidhiwa gari hapa na kampuni ya Kimomwe akiwa kama balozi. Kwa hiyo amempatia pia zawadi ya gari, lakini pia na mkataba mnono wa fedha ambapo mambo ni safi kabisa.